Yes, mtazamaji wa VOT Media, kumekuwa na taarifa ambayo imesambaa pia kwenye mitandao ya kijamii kwa sehemu ikieleza ya kwamba kina mama wamekuwa wakipeana zamu ya kuzalia sakafuni katika kituo cha afya Buzuruga, wilaya ya Ilemela ndani ya jiji la Mwanza. Hii taarifa imechukua nafasi yake, lakini pia nitakuja nikujuze taarifa ya kanusho kutoka kwa mkurugenzi wa Ilemela kuhusu kituo cha afya cha Buzuruga. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, endelea kuwa na sisi. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote, na wakati huu pia ni wakati wa wewe kuendelea kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia ukisubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuzinyaka taarifa zetu kila itwapo leo. Sasa kuna taarifa ambayo imetoka leo Disemba 18, 2023, na hii ni taarifa kwa umma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela. Hii ni taarifa ya leo Disemba 18, 2023. Ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela imeona taarifa ya picha ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha kuwa katika kituo cha afya cha Buzuruga wakina mama wamekuwa wakipeana zamu kuzalia sakafuni. Aidha, taarifa hiyo imeenda mbali zaidi ikifafanua kuwa picha iliyotumika katika taarifa hiyo ni ya Septemba 2023. Awali katika kituo hiki cha afya Buzuruga kulikuwa na vitanda vitatu kwa ajili ya kujifungulia. Baada ya kuona kumekuwa na ongezeko la wakina mama wanaojifungua, serikali iliongeza idadi ya vitanda vya kujifungulia kutoka vitanda vitatu hadi kufika vitanda sita. Sambamba na hilo, serikali imejenga jengo la mama na mtoto lenye uwezo wa kulaza wakina mama 42. Jengo hilo liligharimu kiasi cha shilingi milioni 200 fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Lengo ni kuondoa pia adha ya wakina mama kulala zaidi ya mmoja katika kitanda kimoja, na jengo hilo lilizinduliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ambalo kwa sasa linatumika. Hivyo kwa maelezo hayo hapo juu, halmashauri ya manispaa ya Ilemela inapenda kuhakikishia umma kuwa katika kituo cha afya cha Buzuruga hakuna wakina mama wanaojifungulia chini kama taarifa ya mtandaoni inavyoonyesha. Hii ni taarifa ambayo kimsingi imetolewa na wakili Kiomoni Kiburwa Kibamba ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela, na hii ni taarifa ambayo imetoka siku ya hivi leo ikiwa ni taarifa ya kanusho kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwamba kina mama wanapeana zamu ya kuzalia sakafuni, na hii ni taarifa ya kanusho. Taarifa iko hivyo kama ambavyo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter VOT_media, upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea katika uwanda huo katika nyanja mbalimbali, habari za kisiasa, kiuchumi, kijamii, michezo, burudani, lakini pia tamthilia kadha kadhalika ambazo zinapatikana kupitia VOT Media. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.